Mtazamaji wa ZTV, natumai u mzima na buheri wa afya kabisa. Asante kwa kuendelea kutuchagua na kila siku kuendelea kuwa nasi. Sasa miongoni mwa taarifa ambazo zinagusa sana vyombo vya habari hapa duniani ni taarifa inayohusu vita ya pale ukanda wa Gaza kati ya nchi ya Israel pamoja na kundi la Hamas kutoka nchini Palestina, ambapo vita hii ilianza tangu Oktoba 7, 2023 kufuatia shambulio ambalo lilitekelezwa na wanamgambo wa Hamas kupiga nchini Israel na kuweza kuua watu zaidi ya 1200. Ndipo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipoweza kutangaza vita dhidi ya kundi hili la Hamas na kusema kuwa atalisambaratisha kabisa. Sasa kufuatia vita hivi, mpaka hivi sasa kuna mamia ya watu wameshapoteza maisha, na kufuatia taarifa ambazo zimesambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, live updates kuhusiana na vita hii ambayo inaendelea pale katika ukanda wa Gaza, mpaka sasa wa Israel zaidi ya 1300 wamekwisha fariki dunia, lakini vile vile Wapalestina zaidi ya 3000 wamekwisha fariki dunia wakiwemo na watoto, huku watu wengi wakioji kwamba je, vita hivi Israel wanafuata ule mlengo wa kunusuru haki za binadamu, yaani kupunguza mauaji ya raia wasiokuwa na hatia katika vita hivi, kwa sababu tunaona kwamba vita hivi vinatumia sana makombora, yaani wakituma zile silaha za moja kwa moja zinazoelekezwa kupiga sehemu fulani. Ndivyo vita hivi vimekuwa vikiendeshwa, huku Israel wakitupa makombora mengi zaidi katika ukanda wa Gaza. Japokuwa kuna taarifa zilisema kuwa Israel aliweza kutoa masaa 24 kwa watu kuweza kuhama katika ukanda wa Gaza wa kaskazini kuhamia ukanda wa kusini, huku hofu ya watu wengi zaidi ni kupoteza imani kabisa juu ya kile ambacho kinaendelea pale katika ukanda wa Gaza, ambapo mpaka hivi sasa makombora yanaendelea kurushwa usiku kucha kwa upande wa Israel, lakini vile vile Hamas wakiendelea kujibu makombora yao, ambapo hivi leo kundi la Hamas limeweza kumpoteza kiongozi wake wa ngazi ya juu kabisa kwenye uongozi wa kundi hilo la wanamgambo wa Hamas baada ya kuweza kuuawa kufuatia shambulio ambalo limetekelezwa Jumanne asubuhi ya leo. Hivyo basi taarifa ambazo zinasambaa hivi sasa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika vita hiyo. Sasa kuna mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa na viongozi wakubwa hapa duniani, lakini vile vile hata Umoja wa Mataifa umesema kuwa misaada iendelee kupelekwa zaidi kwa watu wa Gaza ambao wamekuwa pale kwa muda mrefu sana kuishi pale, lakini vile vile hata kuweza kufanya mambo mawili matatu kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea pale Gaza. Sasa sisi kama ZTV wajibu wetu ni kukupa taarifa zote ambazo zinatokea pale Gaza, lakini vile vile kutokana na vita hii ambayo inaendelea ya Israeli na kundi la wanamgambo wa Hamas. Hivyo basi ili kuwa karibu na ZTV, basi tunakusihi mtazamaji uweze kutusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare.